Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umekamilika kila mambo yake. Uislamu una tabia zake, Uislamu una ibada zake, Uislamu una kalenda zake, Uislamu una siasa zake, Uislamu una hukumu zake. Waislamu hawahitaji ibada nyingine, Waislamu hawahitaji tabia nyingine, Waislamu hawahitaji tamaduni nyingine isizokuwa tamaduni za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi ni kwamba bahati mbaya baadhi ya Waislamu wanaiga tabia zisizokuwa za Kiislamu, bali ni tabia za kimagharibi, tabia za kikafiri. Baadhi ya Waislamu wanaiga tabia hizo. Umar ibn al-Khattab alipoweka kalenda hii pamoja na masahaba wenzake, hawakuweka sherehe za mwaka, hawakuweka sherehe za mwaka mpya. Zimetoka wapi sherehe za mwaka mpya hizi? Baadhi ya Waislamu wamezichukua kutokana na tamaduni za kikafiri, tamaduni za kimagharibi ndizo zilizoweka kalenda au zilizoweka sikukuu na sherehe za mwaka mpya wao. Sasa hawa baadhi ya Waislamu wamechukua utamaduni ule na bidhaa ile kutokana na makafiri. Lakini Umar ibn Khattab na masahaba wengine, bali na tabi'in na atba'u tabi'in, hawakuweka sherehe za mwaka mpya. Kalenda hii imeanza tangu miaka hiyo, mwaka wa 16 au 17 min alhijra ndipo ilipoanza kalenda hii. Hakukuwa na sherehe, hakukuwa na maulidi wala zefe wala madarasa kufungwa kwa sababu ya mwaka mpya, lakini watu wamechukua utamaduni huu kutokana na wa magharibi. Baadhi ya Waislamu wanaacha dini yao, wanaacha utamaduni wa dini yao, wanaacha ibada za dini yao, wanakwenda kuiga utamaduni wa kimagharibi na kuweka sikukuu ya mwaka mpya. Kesho kesho au kesho kutwa utasikia watu wanarukaruka mabarabarani, ukiuliza waambiwa mwaka mpya wa Kiislamu ni sherehe. Min aina hadhihi? Wametoa wapi sherehe hizi? Hakuna sherehe. Naam, ni mwaka mpya wa Kiislamu kila mwaka, lakini mambo ya sherehe hakuna. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu si mambo ya lele mama namna hiyo, kila jambo lina sherehe. La, idi zetu ni mbili zilizowekwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam peke yake, Eidul Fitr wa Eidul Adha. Ama kujiwekea sherehe za mwaka mpya hakuna katika Uislamu. Hii ni kujikomba na kuiga sherehe na kuiga utamaduni wa kimagharibi.